Pia zake zilichomekea pale City Hall.
Hawachukui za welding.
Sawa, so when you are ready you let me know. I'll do it in Swahili and English. Hata Kiluhya iko. Hmm? Umwana? Orie? Don't worry. I need to speak to the nation. Haya, nitaanza kwa Kiswahili. Nachukua fursa hii kwanza kama katibu wa chama cha ODM kuwashukuru wenzetu wa vyama tanzu vya Azimio kwa kuidhinisha pendekezo la chama cha ODM kwamba kufuatia kuteuliwa kwa Mheshimiwa Opiyo Wandayi kama waziri wa kawi, tuwe na Mheshimiwa Junet Mohamed akichukua nafasi kama kiongozi wa wale walio wachache ndani ya bunge la kitaifa, na pia pendekezo lililotolewa na chama cha ODM kwamba Mheshimiwa Millie Odhiambo achukue nafasi ambayo itaachwa na Mheshimiwa Junet Mohamed. Kwa hivyo kumekuweko na kikao cha wabunge wa Azimio na wameidhinisha kwa kimoja kwamba hao ndio watakuwa viongozi wa Azimio ndani ya bunge la kitaifa. Nataka niseme asante sana kwa niaba ya chama cha ODM kwa kuunga mkono pendekezo letu. Jambo lingine ni kwamba tumekuwa na mkutano mzuri sana kwa sababu kuna baadhi ya waandishi wa habari wako hapa ambao wamekuwa wakieneza uvumi kwamba kuna vyama ambavyo vinapinga mapendekezo yaliyotolewa na chama cha ODM. Nataka nitangaze kwamba vyama vyote tanzu vya Azimio viko pamoja, vimeungana, hakuna mgogoro ndani ya muungano mzima wa Azimio. Tunazidi kufanya kazi yetu kama wale ambao ni wachache ndani ya bunge la kitaifa na bunge la Senate. Kwa hivyo msiwaamini ndugu zetu ambao sitawataja hapa kwa ajili za kiusalama. Najua nimetembea bila ulinzi wowote. Sasa naweza kusema kitu nikafumaniwa, lakini nataka kuwa encourage ya kwamba tuwe tukitoa semi za kweli, na sisi kama viongozi wa Azimio tuko radhi kila wakati mnapohitaji kujibiwa masuala yoyote ya kuhusu vyama vyetu ama muungano mzima, tuko tayari kufanya hilo. Asanteni sana. I will do it in English.
Mheshimiwa, before one point, chama cha Wiper kilitoka nje kikasema kwamba hakiko katika ile serikali inayotawala. Ndio leo wamethibitisha hilo.
Nataka nikuthibitishie kwamba chama cha Wiper kiliwakilishwa katika mkutano huu. Naibu kiongozi wa walio wachache Mheshimiwa Robert Mbui alikuwa pale kutoka bunge la kitaifa. Mheshimiwa Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui na ndiye naibu wa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate alikuwepo na wabunge wengi wa Wiper. Unavyojua mimi ni katibu, mikutano yote inaanza kwanza kwa kuchukua sajili ya watu ambao wako kwenye mkutano huo. Sajili hizo zipo, iwapo kuna mtu ana swala lolote ninaweza kuwaonyesha sajili hizo, lakini hizo ni documents zetu sisi wenyewe, lakini nimeziweka kwa ajili ya watu ambao wataibuka na hadithi ambazo si za kweli, ya kwamba kuna mtu ambaye amesema hili ama lile. Kwa hivyo muungano huo uko imara na hamna mgogoro wowote ndani wa muungano.
Kama katibu mkuu wa chama cha ODM uko pale kwa uongozi wa chama ambazo sasa kuna nafasi ya mwenyekiti, manaibu wawili, unasema vipi utawapatia?
Kwanza kila mtu ana haki ya kutafuta uongozi, cheo chochote katika chama, na kutakuwepo na mazungumzo, kwa sababu mazungumzo yetu sisi wana ODM hayafanywi katika vyombo vya habari. Kama katibu, ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba chama kinafanya mikutano ambayo inahitajika ifanywe. Kila wakati ambapo kuna swala la kuzungumziwa, utaniona nikiwaambia kwamba tumeita mkutano wa kamati kuu, mkutano wa PG, mkutano wa vitengo vyote vya chama. Kwa hivyo swala hilo zima tulisema wakati tulikuwa na mkutano wa mwisho kwamba kutakuweko na consultations ambazo zitaendelea na hakuna hapataharibika jambo lolote, kwa sababu si mara ya kwanza kumekuweko na vacancies katika chama, na kila wakati tumeweza kupata formula nzuri ambayo inaridhisha kila mtu wakati ambapo tunajaza mapengo yanayoachwa na watu ambao wanaondoka.
Mheshimiwa, there's a call to recall the ODM leader MPs, including the likes of Millie Odhiambo. Outturn of things.
What outturn? Irene, what outturn?
Merging with UDA.
I want to take this opportunity as the SG of ODM to thank the constituent parties of Azimio for the decision today to endorse the proposal by ODM To have Honorable Junet Mohamed replace the Honorable Opiyo Wandayi, who has been nominated as a CS for Energy, as the new leader of minority in the National Assembly. I also want to thank the constituent parties of Azimio for endorsing the proposal by ODM to have the Honorable Millie Odhiambo.